Sasa
Naam.
sasa mke wangu, unajua sasa tumekuwa safari ya South Africa, America.
Naam, mume wangu.
Sasa ndio tumefika sasa. Ngoja kwanza tusikie shamba boy anasemaje. Kwani mzee?
Yes, sir.
Ndio bana, sisi wakubwa wako bana tumefika.
Ah.
Mambo vipi?
Mzuri kabisa, habari ya masiku.
Salama sana.
Mimi niko mzima.
Ehe.
Habari ya masiku huko.
Umesalimia mama?
Haya sijamuona ko.
Najua yeye ndiye anakulipanga mshahara.
Oh, sikuona.
Sasa nikuulize, ile kazi ya ng'ombe ulikuwa umenitumia kwenye WhatsApp.
Eh. Eh. Eh.
Umefikiria kilia?
Twende tuangalie boss, tuangalie vile iko.
Na nikuulize, mbona nilimwambia mtu akupigie pigie rangi huko?
Eh.
Kwani umekuaje?
Huyu sikumuona, si vile alienda.
Eh. Haya, wachana naye, ndadili naye, sawa?
Sawa, haya twende.
Okay. Haya.
Twende mume wangu.
Naona mke wangu.
Yes.
Naam.
Sasa huku ndio kumbe umeona kuku zako?
Naam, nimeshaziona jamani.
Eh.
Umeziona eh?
Naam, sawa.
Just good. Just good. Sasa hapa ndio nilikuwa nimeambia mfanyikazi atengeneze tengeneze huku, sawa eh?
Anafaa atengeneze.
Ametengeneza, amefagia fagia hapa.
Naam.
Okay. Mzee, ndio umejaribu jaribu hapa eh?
Eh. Kuja angalie.
Okay.
Eh, sina kamekuwa smart.
Haya. Sawa sawa kabisa. Sasa mzee, naona kazi umefanya vizuri.
Eh. Yes. Eh, kabisa.
Na nikuulize, kuku iko wapi?
Eh. Kuku ile ndawa ukulete sasa ndio siona siliangamia juu ile ndawa zilikuwa zote hata wa jirani.
Sasa zilikufa?
Jamani, mbona hukusema jamani?
Mimi hata nilishangaa ni vile nilisema kirije.
Sasa huku mwambia mama, huku niambia, huku ambia watoto wangu.
Jamani, mume wangu huwa anafaa atolewe kazini jamani.
Sasa watoto sasa ndio inashindwa ni nini ni mbaya.
Aezani na kazi huyu mwanaume jamani. Hebu mtoe kazini.
Sasa watoto ndio hao.
Okay. Sasa mambo yako iko jikoni kwa sababu hujamwambia mama, hujamwambia watoto wote.
Eh. Eh. Pole pole boss.
Haya jamani, amekosea jamani. Ah ah, iko hivyo
Pole boss.
Haya, sawa.
jamani.
Sasa hii mbolea umeweka wapi?
Eh, pole. Yaani tuende nikuoneshe mahali niweka.
That's good.
Yes. Ah, sasa twende.
Sasa mpenzi wangu, najua hii kuku simekufa,
Naam, mume wangu.
Ah.
Jamani, baba amenikosea jamani. Ah ah.
Sasa ndio hicho.
sinaniweka nasikia uchungu kidogo.
Jamani, si vibaya kwa roho yangu jamani.
Sasa itakuwaje? Hawa watoto hajajua, hajapata habari mke wangu, wewe hujapata habari.
Twende twende.
Jamani, ameniudhi jamani, ameniharibia roho yangu jamani.
Twende kwanza nikuoneshe mahali iko.
Sasa mzee, kazi yako ni nzuri.
Eh. Eh.
Lakini tangulia sasa, wewe ndio unajua mahali mbolea iko.
Sasa wewe ndio hii nilete hapa yote nikamwagia yote hapa.
Ndio mbolea eh? Haya, just good. Na umefanya kazi nzuri.
Eh, si ndio hiyo?
Na sasa mzee, mbona nilikwambia takataka utoe, uweke kwenye store.
Yes. Sasa makanika alienda.
Na mbona jamani hukutuambia?
Sasa kulikuwa ng'ambo ile mimi sikujua.
Haya, sawa mzee, sawa.
Eh, mimi sikujua.
Sasa fanya hivi mke wangu.
Yes.
Mimi vile naona
Jamani, ananiudhi jamani.
Eh.
usikasirike baby. Si unajua mimi nakulafu. Sawa, na hapo usikasirike.
Nimeinua mkono. Poleni.
Ukikasirika atasikia vibaya.
Eh, poleni.
Sasa fanya hivi,
Eh.
Naam.
hii gari nataka tutengeneze tupee watoto, sawa?
Poleni. Eh.
Naam, mtapata wapee.
Tuwapee watoto.
Eh, watoto.
Haya, sasa mzee, kidogo nionyeshe mama vile hii gari inafaa kuwe.
Eh.
Kazi yako nzuri.
Safi. Eh.
Sasa mke wangu,
Eh.
Naam, mume wangu.
hii gari inafaa tuitengeneze tupee hawa wasichana wetu, sawa?
Eh. Eh.
Naam.
Hii gari ni kubwa sana, inatosha hawa watoto wawili.
Eh.
Naam, naam mume wangu.
Alafu huyu mzee muongeze mshahara.
Si ni kweli?
Naam, ndamuongeza.
Usijali na kuku, muongeze hata 10,000.
Niongezee kuniongezee mshahara.
Naam, ndakuongeza.
Ongeza hata kama ni 10,000, sawa?
Eh.
Naam.
Twendeni sasa nyumbani.
Haya, tendeni.